Sure.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh mzima. Naona umependeza wenyewe.
Mzima, karibu. Asante, kawaida.
Ah, acha wewe. Eh?
Karibu.
Sorry, jana kuna mambo yaliingiliana kidogo nikashindwa kuleta hela mchezo.
Nakujua mtaa umemzoea kucheza na nyavu.
Kila mchezo na kanuni yake, si unajua?
Poa Saumu.
Sasa fresh.
Poa.
No.
Kila mchezo na kanuni yake.
Sasa bwana Musa, mimi nimepita pale kwenu, lakini kama ndio tabia yako ile.
Na sasa Saidi, ukizungumzia tabia, tabia ziko nyingi. Nimefanya kitu gani?
Musa, pale kwenu leo siku ya tatu napita, kuna godoro linaanikwa pale juu. Afu lile godoro lina michirizi ya mikojo. Alafu mule ndani kijana wewe tu.
Saidi, ukishaona godoro langu liko nje, unajua tu ni langu, hakuna mtu mwingine.
Kwa hiyo unalimwagaga wewe.
Ukishasema hivi hilo limeisha, mimi ndo nafanya hivi, sina malizia ukuaji.
Sasa aibu pale, huwa unaanika hata nyuma ya mabanda ya bata kule.
Sawa.
Hapa nje kila mtu analiona hapa barabarani.
Sawa, hapa nimekuelewa. Lakini unajua nini Saidi? Hapa nilipo natafakari ni kwa jinsi gani ya kumnasa yule mtoto. Maana kila mtego nao kategea, kanauruka ise.
Sikia. Hilo niachie mimi. Liko ndani ya uwezo wangu.
Sasa ndugu yangu, acha kurahisisha mambo.
Musa, kila mchezo una kanuni zake. Baba.
Ama kweli maji hufuata mkondo wake. Kuanzia kuchora duara ndio utakapoishia. Patie change.
Lakini hapa tunaye Mama
Asante.
Aya, karibu.
Twaibu anatuambia ratiba yake ya kufuata samaki feri.
Haya, shukrani. Siwezi kumlaumu mke wangu, maana sisi sote kwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuwapa malezi mema. Mtoto akiharibu haimaanishi kwamba hakupata malezi mema. Ni matumizi mabovu ya akili yake. Nimekaa muda mrefu kimya kuhusiana na swala hili, lakini sasa nimelipatia majibu. Aidha kamlete huyo alikupa ujauzito au ndani kwangu utoke.